Barua nzito kwa Diamond Platnumz. Mwandishi ni Joseph Shaluwa. Messenger na msomaji ni mimi Ananias Edgar_TZ kwenye Instagram. Tafadhali kwa maoni na ushauri niandikie. Kwako star wa Bongo Flava, Afrika Mashariki na Kati, Nassib Abdul Juma, Diamond Platnumz, bila shaka utakuwa mzima wa afya njema na unaendelea vema na majukumu yako ya kila siku salama kabisa. Kama ndivyo, ni jambo la heri. Kwa mara nyingine nimekukumbuka kwa barua. Mambo yalibana bana pakati bwana, si unajua hii ni njia ya kawaida kabisa kuwasiliana nawe. Nimekushauri mengi kuhusiana na muziki wako, mafanikio na namna unavyopanda kwa kasi kwenye tasnia hiyo. Ni ukweli usiopingika kuwa kwa sasa Diamond upo juu na unafanya vizuri. Muziki wako umepaa na kujulikana hadi nje ya Afrika. Ni hatua nzuri na fahari kwetu sisi Watanzania wenzako bwana, ambao tunaweka taifa letu mbele. Mara kadhaa nimekupongeza kwa hulka yako ya upendo na kurudisha sehemu ya ulichonacho kwa mashabiki wako. Mifano ni mingi sana. Inakumbukwa ulitoa msaada katika shule ya msingi uliosoma ya Tandale katika siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwako mwaka jana. Mwishoni mwa mwaka jana pia ulionekana ukitoa shilingi milioni 68 huko Sumbawanga kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa shule, jambo ambalo lilisababisha shule hiyo ikapewa jina lako. Ni wakati ulipokwenda wilayani humo kwa ajili ya show ya Wasafi Festival. Hakika huko ni kujitambua na kuona thamani ya jamii. Wapo wanafunzi ambao umejitolea kuwasomesha. Kuna wasanii ulioamua kuwasaidia, kuwajenga na kuwatoa kimuziki. Bado jamii haijasahau tukio la mwaka 2013 ulivyomzawadia gari msanii wa muziki wa dansi marehemu Muhidini Gurumo baada ya kustaafu kazi ya muziki. Niseme ukweli Diamond, unazijua kanuni za mafanikio. Wakati fulani unahitajika kurudisha kwa jamii, lakini pia kuwasaidia wahitaji ni chachu ya baraka za mafanikio. Katika hilo umewasaidia wagonjwa wengi matibabu. Siwezi kuwataja wote hapa, lakini msanii Hawa Said aka Hawa Wanitarejea ni mfano mzuri. Hivi ninavyoandika hapa, binti huyo aliyekuwa akiumwa sana anaendelea vizuri mno baada ya kufanya upasuaji nchini India kwa gharama zako. Unastahili pongezi hakika Diamond. Lakini pamoja na hayo, Diamond, kuna kaeneo unateleza kidogo. Pengine nitakuwa na kuandikia juu ya jambo ambalo halinihusu, lakini tafadhali chukulia kama ushauri tu. Kisha utaamua kufanya kazi au kuacha. Ni kuhusu baba yako mzazi, Mzee Abduli, ambaye ni mgonjwa kwa muda mrefu sasa. Sitaki kuingilia ugomvi wenu wa kifamilia, lakini nataka kukukumbusha kuwa damu ni nzito kuliko maji. Kumbuka ulipotoka Diamond, hakuna Nasibu kama hakuna Abdul. Vyovyote iwavyo, bado atabaki kuwa baba yako. Bila yeye usingezaliwa na kuwa mwanamuziki. Tambua basi angalau hilo tu. Potelea mbali. Labda amekufanyia kosa kubwa ambalo halisameheki. Ingawa Mungu anatusamehe dhambi nyingi kila siku. Wapo wengi hawajawahi kuwaona kabisa baba zao kwa sura. Kuna wengine baba zao wamefariki wakiwa bado wadogo. Wanatamani baba zao wangekuwa hai, lakini haiwezekani tena. Ni baraka na bahati mzazi kuona mafanikio ya mwanae, lakini pia ni bahati kuwa na mzazi wako ukiwa tayari mtu mzima. Usichezee hiyo bahati Diamond. Siku moja utatamani kurudisha siku nyuma, uwe na baba yako, utakuwa umechelewa. Kuna video ipo mitandaoni inamuonyesha dada mmoja kutoka Uingereza ambaye ameamua kujitolea kuwa mtoto wa baba yako na kumsaidia kwa hali na mali. Diamond, hebu vuta picha kuhusu mzazi wako anaumia kiasi gani. Yaani atokee mtu mwingine amsaidie baba yako kwa kujitolea wakati wewe upo tena una mafanikio. Narudia tena, sijui mzee Abdul amekukosea nini, lakini nataka kukwambia hakuna kosa lisilo sameheka hapa duniani. Vitabu vitakatifu vinatuagiza waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Mungu. Usipuuze hili andiko, lina baraka nyingi sana Diamond kama ukilitekeleza. Heshima ni pamoja na kusamehe na kusahau. Heshima ni kumtunza baba yako. Hivi utajisikiaje siku moja watu wakaibuka na kuanzisha harambee ya kukusanya fedha kwa ajili ya kumpeleka baba yako India kutibiwa? Bila shaka utajisikia vibaya, eh? Lakini hata kama hutajisikia vibaya, jamii itajisikia vibaya sana, na si ajabu itaanza kuuchukia muziki wako. Sikiliza Diamond, misaada unayotoa kwa jamii ina lengo la kukuweka karibu na jamii na kuwafanya waone muziki wako ni wao. Kuacha kumsaidia baba yako kunaweza kukutengenezea chuki na mashabiki wako ambao umesota kuwapata.
Mpe mapenzi yote baba yako kama ambavyo yeye alikupa wakati wa utoto. Machozi ya mtu mzima sio mazuri Diamond. Wewe mtoto wa kiume, jitahidi kuachia hasira za kisasi kilichopo moyoni mwako. Rudisha moyo kwa baba yako. Waswahili walisema mtu mzima hakusei, anasahau. Tafakari zaidi mzazi, na kutakia mema. Mimi ni mkweli daima. Joseph Shaluwa. Msimulizi ni mimi Ananias Edgar _TZ kwenye Instagram. Imedhaminiwa na Vodacom. Wanakuambia ishi kituzo na Voda Tuzo kwa kupiga nyota 149 nyota 01 alama ya red, kisha chagua Tuzo Point ili ufurahie ofa kibao kutoka Vodacom. Pointi hizi utazipata kwa kufanya miamala kwa wingi na kuongeza salio katika simu yako. Pamoja na Jafri G Hardware. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya usalama aina zote, vifaa vya ujenzi migodini, hospitalini, pamoja na vya uokoaji kwenye majanga ya moto na maji. Wanapatikana Kariakoo na Masaki. Wasiliana nao kwa simu namba 0753 600 099. Ananias Edgar, Global TV.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona uko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Jafal G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
What's wrong?
Boss, it has been a while now since you transferred me from Tanzania to UK. But the problem ni kwamba nashindwa kupata habari na matukio ambayo yanaendelea katika nchi yangu kwa wakati. So ndio nimefanya niko huko lakini sijui kinachoendelea nyumbani. So, I have no other solution labda to resign. Acha kazi.
Acha maneno. No need to resign. The solution for you is Global App.
Global?
Come, I show you.
Kwa hiyo nikiingia Play Store kadownload Global App, naweza kupata habari, Global TV, Global Music, magazeti pamoja na hadithi.